Unataka nini? Shingapi? Nyingi hiyo. Nyingi hiyo. Punguza kidogo. Nyingi hiyo. Punguza. 200,000 taki. Hiyo. Oya.
Yes, mtazamaji wa Ayo TV, na hapa tunaripoti kutokea Darajani na tumemfuata Samola aka Mzee wa Vifirimbi, na sababu za kumfuata hapa ni aina fulani vya vitu ambavyo amekuwa anavifanya. Unajua siku hizi watu hawataki sana vitu vigumu, wanataka vitu vyepesi vyepesi, maisha yenyewe ni magumu. Kwa hiyo tumemfuata Mzee wa Vifirimbi na hapa tuko naye kwenye interview na anatufahamisha mengi ambayo tusiyojua. Mimi binafsi nilimuona TikTok akiwa na trendi na aina fulani vya uigizaji wa kama mtoto wa mtoto. Sasa Ayo TV imemfuata hapa. Bwana ndugu yangu kwema?
Kwema ndugu yangu.
Mambo yanaendaje?
Mambo shwari.
Hivi tumekuwa tunakuona hapa Darajani na tumekuwa tunaona sana video zako. Kwa mtu ambaye alikuwa kwanza hakufahamu, wewe unaitwa nani na hapa Darajani unafanya mishe gani?
Mimi kwa jina naitwa Samola Ngusi, ni mwenyeji wa Iringa, kwa sasa nakaa Dar es Salaam.
Mzee wa Vifirimbi aka.
Mzee wa vipulizo filimbi vya watoto.
Bwana bwana bwana. Okay. Oh, so hapo uko kwa ajili ya mishe ya kuuza vifirimbi au uko kwa ajili ya mishe gani? Au kwa ajili ya kuburudisha tu watu?
Hapa nipo kwa ajili ya kuuza hii filimbi kwa biashara kwa muda tu, lakini Ramadhani kisha naenda zangu Dar es Salaam.
Okay. Kwa hiyo unauza kwa ajili ya Ramadhani. Kwa sababu inakaribia sikukuu au kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya sikukuu watoto wafurahi wa enjoy.
Ikimaliza Ramadhani unaondoka. Kwa nini usibaki mpaka sikukuu?
Naondoka.
Na sikukuu kuna happen, kuna Kariakoo, vitu kama hivyo, watoto ndio watu wanapenda.
Hakuna, kwa sababu hata kule Dar es Salaam nako biashara inafanyika, lakini tunakuja tu kwamba ngoja nije kwa sababu ni mkoa, kwa sababu ni sehemu ambayo sijafika hapa ni Zanzibar, ngoja nianze, kwa sababu asilimia kubwa Tanzania, asilimia kubwa naitembea kwa mikoa yote nani Mwanza, Iringa, Ziwa Nyasa, Mbinga, Songea huku. Kwa tunazunguka, lakini kwa bado hapa tu nimalizie. Ngoja nikaona ni vyema nije niwaburudishe hata watu wa Zanzibar wako wafurahi.
So far biashara inaendaje huko?
Namshukuru Mungu biashara ipo vizuri, naenda vizuri, tunapiga kazi, mambo yanaenda. Namshukuru Mungu hivyo.
Na hapo kwa unatembeza vifirimbi unakuwa unauza kimoja bei gani?
Asilimia kubwa hapa tunaungana gharama nilivyovuka huku kutoka mpaka hapa nauza kimoja tu shilingi 1000. 1000 kimoja.
Okay. Na wewe style hii ambayo umekuwa unafanya kupuliza hichi kifirimbi kama mtoto umeipatia, yani hii idea umepata huku huku au umetoka nayo Dar es Salaam?
Hii idea nimepata Dar es Salaam ikawa mwaka 2015. Ni maisha kutafuta, Mungu anakupa pale, tafuta kipao tu. Ndio imekuwa hivi kwa sababu tulikuwa pale Kariakoo, kwa nifanye kazi gani, lakini Mungu kanipa tu idea hii hapa, nikawa nafanya kwa watu nashangaa, watu wanafurahi, ni kwamba kumbe ni ya kitu ambacho naweza kufanya ikaniendesha maisha yangu. Nikaona watu wananunua kwa wingi, watu wananunua na watu wanaenjoy. Hata wewe umekasirika namna gani kijamii, lazima wewe utafurahi na utacheka.
Kwa hiyo sasa mtu akinunua unamfundisha pia namna ya kupuliza au yeye atajua mwenyewe?
Ni vizuri zaidi kwamba mimi lazima ukinunua, mimi lazima nikufundishe ili wewe ukamfundisha hata jirani, biashara yangu iwe urahisi kununua. Ila nakufundisha.
Na anaweza.
Baadhi ya watu wanaweza, lakini hiki hapa natakiwa utoe aibu ndio uweze.
Kwa hiyo ina maana sio kwamba ni utaalamu kwamba lazima uwe mtaalamu.
Hamna cha utaalamu, hiki hapa unaziba tu. Unavyoziba kuna kupuliza kazi yako kuachia tu, ni kitu kama mwangu. Ile hewa ikienda inagongana na ile kiganja. Ile kiganja kile kinaachia, inatoka ile mwangu ile. Ile sauti ile inatengeneza kama mtoto. Na unavyozidi kupuliza na wewe unatamani una enjoy. Yaani kuna sauti fulani ambayo inaenda kwamba huku mimi ni kitu kizuri, ni mchezo fulani mzuri sana.
Lakini Kwa upande wa bara, maana huku Zanzibar umeonekana una trend kidogo mitandaoni. Bara pia iliwahi kutokea hivi au huku Zenji unaona kama ni too much? Unaona huku Zenji mbona kama kimenuka sana?
Asilimia kubwa tuseme hapa Zanzibar kwa kweli namshukuru Mungu wametrend na kweli inaonekana nipo tofauti, watu wananifuata bwana huko TikTok, lakini tofauti na endapo Dar es Salaam watu wananijua sana sana, watu wananifuata, lakini huku inaweza kama imezidi kwa sababu ni ghafla. Kule Dar es Salaam nimefanya miaka kadhaa mingi sana, lakini huku inawezekana imeenda kwa kasi sana.
Na kule Dar huwa unafanyia maeneo gani?
Ile Dar es Salaam nafanya zunguka Dar es Salaam nzima, Kariakoo kote na nazunguka.
Kariakoo kote huko na maeneo huko watu pia wanakuwa wanakushangaa pia kwa ambacho unachokifanya.
Asilimia kubwa kweli wanashangaa. Wengine asilimia kubwa watu wengi wanafurahi. Tukuta mwingine alikuwa amekasirika, kiniona tu anafurahi kwamba wewe kinini hicho sema bwana ni filamu vya watoto. Puliza kwanza anafurahi. Ndio hicho watu wanafurahi, wanaenjoy kwamba unafanyeje, mtu anapata na mashika na ananunua kwamba nafanyeje, lakini yule kwa mtu ambaye yeye anaona aibu hawezi, kwa sababu hiki nataka mmoja relax kwanza, uwe unajiamini kwanza, yani kama comedy.
Lakini inawezekana hata ukaa huna aibu kwa sababu unafanya kwa kujifurahisha. Inategemeana tu sasa na wewe mwenyewe unataka kufanyaje.
Hiki hapa ukiwa na aibu unachohitaji ni hewa ile, utoe hewa kwa kujiamini. Ukijiamini kutoa hewa ndio unapata mlio kama ule.
So biashara zinaendaje kwa Zanzibar? Zinaenda vizuri au
Nashukuru Mungu kwamba Zanzibar biashara inaenda vizuri. Tunamshukuru Mungu hilo. Kuuza nauza vizuri, lakini nashukuru tu Mungu watu wanaendelea kunijua kwamba nauza, na wengine kama alikuwa hana nia kununua kaona kwenye simu yake, anatoka mbele anakuja kunifuata kwamba bwana hiki hapa nataka kiki hapa, kwa sababu kilichosababisha ni kwenye mtandao.
ni wangapi ambao wewe unawakumbuka ambao walikuwa wana, yani kupitia kwenye ile video walikufuata? Yani kupitia ile video kama imekupa, yani watu wamekuwa wanakutafuta, ni wangapi unawakumbuka haraka?
Asilimia kubwa ni wengi, siwezi kujua kwa sababu wanakuja kwamba mimi nanunua kwa sababu nimeona kwenye mtandao.
Bwana.
Kwa hiyo kila mmoja ananunua kwa ajili nimekuona kwenye mtandao tu. Unafanyeje na wafundisha basi. Basi ni kama nilikuwa ni rahisi tu, mtu anakuja nunua kwamba ananipa hela anaondoka anafurahi. Fanya anachukua picha kwamba mimi ngoja nikuchukue kwanza, nitaenda nikifika nyumbani nitaenda kukutazama vizuri. Kwamba haina shida, ananunua anaondoka. Kwa hiyo anaponunua anachukua na picha. Ananunua anachukua na video ile. Basi namshukuru Mungu kwamba Zanzibar huku ni mtrend kweli, nimeenda juu, video yangu imeenda vizuri na watu wanafurahi, wanaendelea kufurahi. Na nitaendelea kufurahi mpaka sikukuu iishe.
Na ambaye asiyejua sasa, wewe unakuwa unaigizia sauti ngapi zile? Au unakuwa unaigiza kitu gani?
Asilimia kubwa mimi nilichoangalia ni sauti ambayo inaweza kumfikisha mtu afurahi. Mimi napenda kwanza, asilimia kubwa mimi napenda mwenzangu afurahi, ila kukasirika mimi sipendi mtu akasiriki. Hata kama umekasirika na kisha mpaka ufurahi afu naondoka.
Na wewe unakuwa unaigiza sauti gani zile?
Ile sauti mimi naigiza tu sauti ya mtoto, kama mtoto anataka kitu fulani analia.
Yule ni mtoto wa miaka mingapi sasa?
Ile inaweza kama mtoto wa miaka 3 ile.
Una familia labda pia?
Asilimia kubwa nina familia, nimeoa, nimeoa.
Nyumbani wanapokeaje yani?
Nyumbani asilimia kubwa hata wife anapokea vizuri kwa sababu ni ndo kazi yangu naingizia pesa.
I mean yani anafurahia yani.
Anafurahi hata jinsi nilivyo, yeye anafurahia tu. Hata nikimwambia nibadilike katika muonekano wangu nibadilike, nikamwambia wewe nenda hivi kwa sababu unapata hela haina shida. Ingekuwa upati hela basi ningeachana nayo.
Kabisa. Kwa pale ulikuwa unajaribu kuigiza kama ni mtoto ambaye anataka pesa, au sio?
Anataka pesa.
Huyo mtoto ni mtukutu sana mwanangu.
Alafu pesa yenyewe hataki 100, anataka 900,000. Alafu asilimia kubwa watoto wadogo sasa hizi wanataka ile 100, lakini mimi nataka 900,000. Alafu 900,000 yenyewe kununulia bagia. Hicho ndo watu wanafurahi. 900,000 unanunulia bagia? Unataka nini 900,000? Ndo unanunulia bagia? Ndo watu wanashangaa huyu mtoto mbona anataka hela nyingi sana? Ndo watu hapo kinachowafurahisha.
Okay. Sawa sawa. Na hiki kitu ambacho unachokifanya, kuna mtu ambaye alikuwa unamtazama au wewe mwenyewe tu ulikuwa ni mawazo tu umepata idea?
Yaani haya ni mawazo. Unajua ugumu wa maisha unapokuja kwamba mimi maisha yangu nifanye nitafute nini, kujiamini tu, ukitoa tu unatoka. Mawazo yangu kwamba nifanyeje watu wanunue. Na hiki hapa jua mtu anaweza kanunua jana na leo kakipoza anataka kununua tena, akiniona tu ananunua tena. Yaani mawazo kwamba nataka nifanyeje mimi nipate niwe napata hela nikatafuta. Kwanza asilimia kubwa mimi nitaka kazi ya peke yangu. Nifanye kazi ya peke yangu, sitaki kufanya kazi ya kila mmoja na ile kazi nataka ya kwangu tu.
Kwa hiyo Mungu, namshukuru Mungu kanipa kazi hii, naendelea na mpaka sasa hivi nasonga mbele.
So umejipangaje kutumia talent ambayo unayo? Kwa sababu of course hicho ni kipaji, una mipango gani na kipaji ambacho uko nacho?
Mimi namshukuru Mungu hii kipaji mpaka nafikiria sasa hizi kwamba bado tu kidogo hii kipaji, naomba Mungu anisaidie kipaji hiki kupitia hiki, yaani naomba hiki kipaji kisonge mbele ili kionekane kabisa, kwa sababu ni kipaji kizuri mpaka watu wanafurahi, wanaenjoy. Kwa hiyo ni maana ni kitu kizuri kwa kweli. Kwa hiyo sikiachi, ila nataka naomba Mungu aniendelee nipe nguvu ili kizidi kusonga mbele.
Kama mtu labda anataka kukutafuta labda kwa ajili ya mchongo, mishemishe na chochote, unapatikana vipi? Labda mitandaoni au nambari au unapatikana vipi? Mtu anakupataje kama labda amependa unachokifanya na anataka kutafute? Hii Ayo TV ni media kubwa Tanzania. Anakutafutaje?
Mimi kwa namba zangu ninazo. Namba yangu ambaye kabisa napatikanika masaa yote 24 ni 0615 77 37 37 42. Ndio namba yangu naitumia kwa sasa.